Taarifa nyingine kubwa ni kuhusiana na mazoezi yanayoendelea kati ya Marekani na Ufilipino ambayo yamezua wasiwasi na China imeonya kutokana na mazoezi hayo ambayo yanafanyika katika bahari ya kusini China, South China Sea. Na haya mazoezi ambayo yanafanyika kila mwaka yanajulikana kama Balikatan ama Shoulder to Shoulder Drills ambayo yameanza Jumatatu hii na yatakwenda mpaka Mei 10.
Nchini China kuna bahari ambayo imekuwa inaleta shida sana kati ya Uchina na majirani zake, hasa Ufilipino na wenzie kama Japan, ambapo bahari hii ni ya kusini mwa China, South China Sea. Sasa bahari hii China yeye anadai kwamba bahari hii yote ni ya kwake, yeye ndo ana haki nayo. Kilichokuja kutokea, Marekani amekuwa ni na ushirika na nchi za jirani na China kama hivyo Ufilipino, nchi nyingine kama vile Japan, lakini sasa hivi wanafanya mazoezi ya pamoja ya majeshi ya maji kati ya jeshi la Marekani na jeshi la Ufilipino, mazoezi ambayo yameitwa mazoezi ya bega kwa bega, ambayo mazoezi haya ni makubwa sana yatakayohusisha wanajeshi zaidi ya 17,000. Na ni mazoezi ambayo yatahusisha vipengele. Kipengele cha kwanza kitakuwa ni kuzamisha meli ya adui, lakini zoezi la pili litakuwa ni kukiteka, kukichukua kisiwa, kukizingira na kukichukua. Lakini zoezi la tatu baada ya hapo ataelekea kwenye bahari ya hiyo ambayo China anadai ni ya kwake ya kusini mwa China. Sasa hatua hii pia ni ile ambayo imeleta mizozo na imekuwa inaendelea, ambao wao wamesema, wasemaji wa jeshi la Marekani wanasema kwamba hatua hii hailengi kuleta shida yoyote katika bahari hiyo. Lakini kingine kilichotokea, baadhi ya wananchi wa Ufilipino wameandamana kupinga mazoezi haya. Wenyewe China wametoa kauli wakasema hatua hizi za chokochoko wanazilaani vikali, hawapendi kuendelea kuziona kwamba zinaendelea.
Kwa nini wao wanafanya mazoezi ya pamoja? Wana lengo lao ni nini hasa?
Hii imekuwa inatokea si tu kwa labda kwa South China, labda kwa hawa nini eneo hili la South China, kwa hawa wa Filipino, lakini tumeona Marekani pia akifanya kitu kama hiki kwa washirika wake wengine kama vile South Korea, ambayo juzi tena alifanya mazoezi ya anga huko South Korea, ambayo Kim Jong Un na yeye akafanya jaribio la bomu la quiz, bomu lake jipya. Kwa hiyo sasa hatua hizi Marekani amekuwa anazifanya kama anadhani kujiimarisha, kwa sababu wale wanakuwa ni washirika wake wa kijeshi. Sasa kama ni washirika wake wa kijeshi, yeye kama yeye lazima afanye nao mazoezi, ambao imekuwa ni hatua ya kawaida, kama ambavyo pia tumeona Urusi na yeye alifanya ya pamoja na Iran, alifanya mazoezi ya pamoja yeye na Iran, akafanya na Brazil. Alikuwa ni mazoezi makubwa. Kwa hiyo ni hatua ambazo zimekuwa zinafanyika kila mmoja na washirika zake, lakini inakuwa kwa maeneo hayo kwa sababu inakuwa ni kubwa na inaleta taharuki, kwa sababu yanakuwa ni maeneo maalum yenye mgogoro. Kama hilo la South China ni eneo ambalo lina mgogoro, kwa hiyo lazima inakuwa inaleta taharuki kwa baadhi ya watu, na wafuatiliaji wanakuwa wanafuatilia kwa makini kuona nini kinaendelea, kama ambavyo hivyo China wenyewe wamelaani vikali. Lakini pia inapokuwa inatokea kama hivyo kwa South Korea anavyofanya na Marekani, tumekuwa tunaona North Korea wamekuwa wanalaani vikali na wenyewe wakijibu kwa kurusha makombora, majaribio ya makombora. Kwa hiyo imekuwa ni mivutano kama hiyo katika maeneo haya yenye migogoro.
Get in the know, come on and get